Katika mkongamano hili masuala ya tabia nchi yatakuwa ni miongoni mwa mambo ambayo yatazungumzwa katika siku mbili hizi. Tatizo hili ni tatizo kweli, tatizo real, si tatizo hadithi. Na nyinyi na katika matatizo ya athari za tabia nchi, sekta inayoathirika sana ni mojawapo ni sekta ya maji. Sana. Sekta hizi nyingine hizi athari zake ni zile unazosema hivi, mpaka umwambie mtu najua hii ni kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kwa sekta ya maji ni athari zinazoonekana. Mwaka juzi nililima eka 40, haikuja mvua hata tone. Mwaka 2023 nililima 22 nililima eka 20. Mvua zimechelewa kuja, alafu zikaja sasa, zikaja off season. Kwa tukaanza kubishana. Nikawa nimeagiza mbegu kutoka ya kampuni ile Meru Agro, zile mbegu zangu za mahindi zile za njano zile nzuri zile sana. Muda umepita. Sasa tukaanza kubishana. Kwanza mzee tupande tu, kama bwana. Hakuna dalili kwamba mvua hizi, maana ikaanza kutoa manyunyu manyunyu hivi, tupande. Kama sasa hivi tumeshapoteza wiki 3. Tukipanda hatutafanikiwa. Tukabishana mwisho akasema nisionekane kwamba mvua zikaja zikawa nzuri alafu unaona mzee yule ubishi. Nikamwambia tupande eka 5 tu. Tumepanda eka 5, mbegu zile zikaota, ndio ikawa mvua ya mwisho haikutokea tena. Huu mwanzo wa kuwa na jarida lenu ni mwanzo mzuri, lakini hakikisheni kwamba jarida hili linafika kwenye kutambulika kimataifa. Likishatambulika kimataifa tu, chapisho za mle ndani sasa zinapata hadhi ya kimataifa na mnaweza kuzitumia kama msingi wa kumpandisha hadhi mhadhiri wenu kutoka kuwa mhadhiri kwenda mhadhiri mwandamizi, na kutoka kwenye mhadhiri mwandamizi kwenda kuwa associate professor. Sasa haya ni mambo ya msingi. Nakifungua hiki chuo Mwalimu Nyerere, tunataka lieutenant anayetoka kwenye chuo hiki popote atakapokwenda duniani ahesabiwe kwamba ni lieutenant. Maana hizi professions hizi nyingine ni global professions. Engineering is an international profession. Hakuna engineer wa Bongo peke yake tu. Kama sasa Mwajuma, engineer Mwajuma anapotoka, anapokwenda kukutana na maengineer wenzake Uingereza, akifungua mdomo anasema naam, huyu ni engineer. Lakini sio akifunua mdomo anasema engineer, watu wanasema leo. Please, I'm talking to an academic institution. Hey. Hapa sio kukaa na kupambana ile mnapigana makofi tu wapo wapo wapo. Wanaweza hawatuwezi. Hakuna hiyo. Hayo tuachieni sisi kwenye majukwaa ya siasa huko. Lakini hapa hakuna hiyo, wanatuweza hawatuwezi. Nimechukua muda wenu mwingi. Lakini nataka kueleza mambo ya msingi, naeleza polepole ili ile message ya ni mambo ya msingi isiki.
Mbalimbali tumeingia nao chuo cha maji, kwa wale wataalamu ambao wanazalishwa basi waende wakafanye kazi katika miradi yetu ya maji vijijini, kwa sababu Hapo zamani ilikuwa miradi ya maji inasimamiwa na mtu yoyote. Amemaliza darasa la saba, amesomea gereji, amesomea nini, anaweza kwenda kusimamia miradi ya maji. Ndio maana miradi ya maji hapo nyuma ilikuwa na changamoto sana. Vituo vinajengwa, miradi haikamiliki, miradi haitoi huduma ya maji, mradi hata ukikamilika uendeshaji na vitu vya namna hiyo inakuwa haidumu. Lakini hivi sasa tunasema mradi wa maji ni lazima usimamiwe na wataalamu wa maji.
Rhinoceros General Supply Company Limited. Kampuni hii ni ya Kitanzania na ina deal na usambazaji na uuzaji wa vifaa mbalimbali pamoja na kemikali. Tuko hapa kwenye maadhimisho ya miaka 50 ya maji tukiwaletea Watanzania huduma bora na kwa bei nafuu. Sisi tumeanzisha kampuni ambayo ipo China inaitwa Juhudi Company Limited, ambayo wao ndo wakala na wanaohusika moja kwa moja na vifaa kutoka nchini China. Kwa hiyo sisi tunawahakikishia Watanzania kwamba gharama ya uagizaji na ununuzi wa vifaa na kemikali zote za maji kutoka China ni nafuu na kwa ubora ule ule.